Kwako baba yangu na mama yangu, sauti hii ya wazi kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu, popote mlipo na iwafikie, tena muisikilize kwa moyo wa dhati na mvuto wa hisia. Upendo wenu usiogharamikiwa kwa fedha wala mali, thamani yake ni sawa na pumzi ya uhai, hailipwi kwa chochote. Na vile vibaya nimewatenda mbele yenu, goti nalipiga kabla sijafika madhabahu, nikaiombe toba ya kweli kwa Jalali, nisamehewe duniani na mbinguni. Kama ilivyo na hatari chuki inayoanzia ndani, ndivyo ulivyo na nguvu upendo wenu ulioanzia ndani. Kabla sijawanyima usingizi, niliwapa karaha mioyoni, na bado upendo wenu ukatawala, na wala mkono nilionyea mkuukata, mkauosha, na jioni mkautumia kukiandaa chakula kabla kufika mezani. Hakika hii ni zaidi ya upendo. Hamkuwahi kuwa na utajiri wa fedha wala mali, lakini mkahakikisha shibe yangu. Niliona nyuso zenu zenye simanzi na moyo wenye kuvuja damu ndani yake, vikaashiria ukubwa wa vita yenu kuijenga kesho yangu. Sijui niwashukuru kwa kitenge au kanga, niombe utajiri kwa Mola, niwajengee nyumba kari na gari la kifahari, au nisimame juu ya kilima niziimbe sifa zenu, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, wote wazisikie, au niwatungie tenzi bora za ushairi niwasifu kwa vina na mizani. Hivyo vyote havitogusa sehemu ya upendo wenu. Kabla hatujauliza nani kama mama, kila mmoja anastahili heshima na ni bora kwa nafasi yake. Faradhi kwangu kuombea maisha marefu yenye amani na fanaka. Mimi ni Eli Mpagike.